Ushaikaa hivi chini ukajiuliza ni kwa nini like most of these people, watu wenye wako na pesa, tuseme tu watu at least wako na pesa, mtu wacha nisiwaite mabillionaires 'cause kuna watu huku nje wako na pesa na sio mamilionea, pesa iko, eh? Lakini zile shida wako nazo sio shida za mwili, si kufanya nini. Hao watu, hii kuibiaibia watu, mnaona mnaibia watu, mnafanyia watu ambao hawana uwezo wa kipesa ama wa kujitetea. Mna benefit from them. Unadhani hiyo pesa itakusaidia? In fact itakuletea laana familia yako. Hebu sijui kama mmesikiza history ya Geoffrey Mosiria. Kuna this lady anasema kuwa alikuwa na issue na fibroids. I hope mpaka sahii kila mtu at least ako na knowledge ya, at least unajua fibroids ni nini and all that. Mahali tumefika, watu wame create awareness na I hope unajua hizo vitu 'cause kama ni mwanamke sahii unajua what is fibroids. So akajitoa, that was 2018, akaenda akafanyiwa, akaenda for procedure hiyo surgery nini nini, ndio atolewe zile fibroids ndio aweze kupata mtoto. Mnajua kupata mtoto na fibroids inakuanga ngumu sana, inatakanga a lot of monitoring, eh? Ndio ufikie place yenye unaweza pata mtoto, lazima daktari atembee na wewe bamba to bamba. We, history ni sad, history ni painful jamani. Yani unajitoa ukidhani unaenda kupona, unaenda kupona macho, unaenda tena unaongezewa shida ingine. Unapata kuna macho na pia meno imeingia kwa shida, double tragedy, double problems. Mwanamke akaenda akafanyiwa procedure, that was 2018, the year 2018 akafanyiwa surgery, yeye akadhani that ametolewa fibroids, but guys, leo ni 2026. This lady akaanza kufurafura mwili yote, si mikono, si miguu, si macho, kila mahali. So 2025 akaamua kujipeleka hospitali, na nakwambia kama wewe uko around Ruai, tafadhali, na ushaienda hospitali ukafanyiwa any surgery nini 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 nini, enda confirm kama kidneys zako ziko. So huyu mom akaenda, vile tu alielezea daktari the symptoms zenye anapata, kufura mwili, macho, nini. Daktari kitu ya kwanza alimwambia kama ni mambo na kufurafura hivyo mwili yote, si macho si nini, hiyo inakuanga issue na kidney. Daktari akamuuliza vizuri, unakuanga na issue na kidneys? No. So wakachukua a step forward ya kuconfirm kama kidneys zake ziko na issue. Akaenda kuangaliliwa, hakuamini kitu yenye daktari alimwambia kuwa amekuwa akisurvive na one kidney for the last 7 years. Imagine huyu mwanamke amekuwa akiteseka for 7 years bila kujua kitu inamkula. Alikuwa ameenda atibiwe fibroids apate watoto. Ameenda tena, fibroids hazijatolewa, lakini amepata issue ingine ya kidney. Mtu ambaye alizaliwa akiwa normal, kidney zake zikiwa healthy, hazina issues. Mama hawezi fanya kazi for now. Ni kwa nini? Ni kwa nini we kama daktari Mungu amekupea that hiyo kipawa ama ni nini? Hiyo tu gift ya kusaidia watu wake, alafu wewe unawadhulumu. Kwa nini? Why? Siku hizi sasa watu watakuwa wakiambiwa ni mambo na surgery, mtu anafanya nini? 'Cause tutaamini nani sasa? Tutaamini nani? Na pia sometimes tuangaliange red flags. Kuna vitu tu utaona mtu anafanya fanya and then useme no, no, no. Hiyo utakubali. 'Cause tell me why mtu utaenda anafanya kazi kwa public hospital, Akubebe akupeleke kwa private hospital yenyewe mwenyewe anataka kufanyia procedure. Why? Sometimes tujifunze pia kuuliza maswali. Sometimes pia tujifunze kusoma red flags. Mbona mtu umtoe pale umpeleke kwa hospitali ingine ati ndio umtibu? Sio umeshakula mtu pesa, haujamtoa hata fibroids na umeshamwibia kidney. Jamani, so kama uko around hiyo place, ushaenda hospitali yoyote yote yote iko around Ruai, hebu enda confirm kama kidneys zako ziko. Maybe unaweza kuwa unateseka, umekuwa mgonjwa for long na uelewi ni nini inakukula. Kumbe ushaifanyiwa procedure bado ujue kidney yako iliibiwa. Na pia wewe mwenye unaibiwa you are comfortable. Anyway, wacha nisiblame mtu wa kuuziwa, lakini mwenye kutoa ndio mwenye shida. Because mbona ufanyie hivyo mtu? Why? Why? Hey, enyewe unyama ulitoka kwa wanyama ukaingia kwa binadamu. Because mahali tumefikia saa hii, ah, ah. Sasa wanawake wakienda kujifungua watakuwa wanajifunguaje? Watakuwa wanafanya nini? Ukitaka kufanyiwa any procedure utakuwa unafanyiwa aje? Kwa sasa wameanza kuweka watu wa uoga. Ukisikia tu ni surgery yenye utafanywa tu kwa tumbo, unasikia baridi because hujui what will happen. Ama mtu atakuwa akitoka pale anaenda direct ana confirm kama labda kama kidney zake ziko zote. Because hivyo ndio tutakuwa tunafanya because nowadays hatuko in safe hands. Wale watu wanapaswa kutu save, kutu protect ndio wanatuumiza. Sasa labda kama angemtoa, that was 2018, labda angekuwa na mtoto. Sasa alienda akaconfirm akapata kuwa fibroids ziko, so that means huu daktari hakutoa. Alafu unaona mtu anajiadvertise kwa TV vile wana services poa, lakini kazi yao pale wana advertise wapate customers wajibenefit. Kwa sababu mama alisema alimwona kwa TV vile anajielezea mpaka akajua location yenye ako akaenda pale akidhani atamsaidia, kumbe alikuwa ainstill more pain kwa life yake. Nahurumia huyo mama sana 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 sana. Heri sasa uanze kufight na fibroids kuliko ufight na kidney. Because pia kuna mahali itafika hiyo kidney nyingine itachoka, na ikichoka ile inapaswa kushikilia iko, what will happen? Ni uchungu sana. Na Geoffrey, endelea kutufanyia kazi unatufanyia. Hizi ni vitu zimekuwa zinajificha ficha, mtu anashindwa ata approach nani, ataenda wapi. Lakini vile umekuja umeanza kufanya vitu zinakuwa like rahisi. Bila kufanya kazi ya Mungu. Endelea kusaidia watu wa God na yeye atakubless. So guys, mimi nilikuwa tu nawaambia hivyo ku create awareness. So mkuwe careful. Lakini kama ushaenda any procedure kwa any hospitali around that area nimewaambia, it's high time. It's high time uende uchekiwe. Let me know what you think. Like, share and subscribe.